Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 ilikuwa siku ya Jumatatu, wakati wabunge wa chama cha ODM wakiongozwa na Raila Odinga na wabunge kutoka eneo la serikali ama mrengo wa Kenya Kwanza walikutanishwa pamoja katika ikulu ya Rais William Ruto kwa mkutano wa chama cha ODM na wabunge wa serikali kujadiliana masuala mbalimbali. Lakini kuna habari ambayo imejitokeza ambayo naenda kuangazia haswa kwa kanda hii, kwamba wabunge walikataa kumumunya mumunyu mumunyu chakula kile ambacho kiliweza kuandaliwa. Hayo ni madai, lakini kuna mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mumias West anaitwa Peter Salasya aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ukipenda X, na hata Facebook akisema ya kwamba, naomba kuyanukuu na kusoma yale ambayo aliweza kuandika. Breaking news. MPs refused to eat lunch organized by Raila and Ruto and even went ahead and refused their prayers during ODM and Kenya Kwanza parliamentary group meeting. President and Raila should be reminded, huwezi choma ndani na nje. Akacheka hapo, kisha baadaye akamalizia akisema ya kwamba first class lunch ya watu 500 people in Karen now who ate all that food indeed ilimwagwa. Hayo ni madai ambayo yaliweza kuandikwa na Peter Salasya, huku akisema baada ya mkutano kukamilika, wabunge hawakukula chakula kile ambacho kiliweza kuandaliwa kwao. Lakini sasa kuna maswali ambayo tunajiuliza. Chakula hiki kiliweza kuandaliwa, lakini hakuna yule ambaye aliweza kukula vile anasema. Bunge la Kitaifa tuko na wabunge 349 na kuna wengine ambao hawakwenda pale, na hata katika bunge la Seneti kuna wengine hawakwenda pale. Na mkutano huu tuliona Profesa Kithure Kindiki, Rais William Ruto akiwa pale na Raila Odinga. Lakini kumaanisha hawakukula kulingana na Peter Salasya. Hayo sasa ndio tunaenda kuangazia kwa undani. Na ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kutoa msomo kwa wabunge, haswa wale ambao wanadaiwa kukusanya hongo ili kuandika ripoti nzuri. Na hii sio mara ya kwanza Ruto kujitokeza na kuzungumzia mambo ya ufisadi katika mabunge mawili, kwa sababu aliwahi kuzungumzia swala la kamati za bunge kuhitaji hela kutoka kwa magavana na hata kutoka kwa mawaziri ili waweze kuandikiwa ripoti nzuri kuhusiana na transparency and accountability. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kubarikiwa. Lakini ombi langu moja tu kwenye kivu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na kama hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Back to our analysis. Kwa nini Salasya aliamua kuzungumza hivyo kwa kusema ya kwamba wabunge walikataa kumumunya chakula ambacho kiliweza kuandaliwa kwao katika mkutano ule wa wana ODM na serikali? Number one, Salasya is not supporting the so-called broad-based government. Salasya ni mmoja wa wale ambao wanapinga serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa na Rais William Ruto Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Ikumbuke kwamba kuna wakati Rais William Ruto alienda kwa ziara rasmi ya maendeleo katika eneo la magharibi mwa Kenya. Walitofautiana pakubwa na Peter Salasya wakati Salasya alikuwa anaulizia hela zilitoka wapi za bakshishi, ukipenda bonus, ambazo wakulima wa kiwanda cha Mumias waliweza kukabidhiwa wakati huo, ikiwa zilitoka kwa bajeti, ni wapi zilitoka, jambo ambalo liliweza kuleta tofauti kubwa na Rais William Ruto. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kati ya Salasya na serikali ya sasa kwa sababu hawaelewani vile. Naomba nikuwekee clip ama kanda vile waliweza kutofautiana wakati huo. Tusikize Peter Salasya wakati huo vile alizungumza, kisha baadaye nitaweka sauti ya Rais William Ruto. Tusikize.
Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele, nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor ako na kazi mingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambalo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar?
Sauti hiyo ni ya Peter Salasya. Wakati Ruto aliposimama wakati huo aliweza kujibu hivi.
This Mumias is a profitable enterprise. Unajua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus. Kwani mnaona sisi ni wazimu? Huyu mtu ambaye anasimamia hii kampuni nimempatia masharti na nilimwambia mambo ni mangapi? Hakuna hii lukumba lukumba, no.
Kwa hivyo Peter Salasya haungi mkono serikali jumuishi, ndio maana anasema ya kwamba wabunge walioenda kule hawakukula. Kwa hivyo kuna tofauti ya siasa kati ya Peter Salasya na serikali ya sasa kwa sababu haiungi mkono serikali hiyo. Ikumbukwe kwamba wakati anazungumza na kusema ya kwamba President and Raila should be reminded, huwezi choma ndani na nje, Raila amekuwa akiwavamia wabunge kwa kusema ya kwamba mambo ya hazina ya CDF ing'olewe mikononi mwa wabunge. Kwa hivyo kuna wabunge ambao hawaridhiki na matamshi ya Raila Odinga. Na rais wakati anazungumzia mambo ya ufisadi, ikiwa ni ya ukweli yanaendelea kule, kuna wabunge ambao hawaridhiki na matamshi hayo kwa sababu hapo ndio wanapata hela. Kwa hivyo anapozungumza na kusema ya kwamba huwezi choma ndani na nje, kumaanisha vile wabunge wanakosewa, hakuna vile watafurahia. Huenda ndio maana hawakukula chakula kile ambacho kiliweza kuandaliwa. Je, kuna ukweli wabunge walikataa kukula chakula katika Ikulu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, kwa sababu kufikia sasa hatujathibitisha kama ni ukweli, lakini kulingana na wewe, kuna uwezekano wa bunge kukataa kukula chakula ambacho waliweza kuandaliwa wakati mkutano uliokuwa unaendelea kule kati ya wana ODM na wa serikali? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.